Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wiki hiyo iliyoisha. Nilikuwa na shida ya pesa kama tuseme tu ni 500,000, maana ni kasoro 5,000 kufika 500,000. Ilikuwa ni mida ya usiku, almost ilikuwa mida kama ya saa 6. Nilikuwa nimekaa na chat kwenye simu yangu. Ghafla kuna rafiki yangu yupo Amerika akanitumia message, "Mapasta, Bwana Yesu asifiwe." Nikamwambia amina. So mi watu wengi sana huwa wanapenda kuniita mapasta. Sasa sijui mimi ndo nitakuja kuwa pasta, utukufu kwa Mungu.
Amen.
Nikamjibu, akaniambia mimi nina shida. Nikamwambia una shida gani? Akanielezea shida yake. Moja kwa moja pale nikaona amepoteza kibali. Akaniambia sasa hivi mkataba umeisha kazini, kwa hiyo kila ninapoenda napewa hela ambayo ipo chini, sio kama ambayo wanaifanyia kazi na sio kawaida. Ikabidi mimi nikamwambia nasikia tuombe, ila tu nachoweza kukuambia kwamba umepoteza kibali. Kibali chenyewe ni Mungu. Kwa hiyo inabidi ukae chini utengeneze na Mungu. Kaomba naye vile Roho alivyoniongoza, basi kama nimempa na homework yeye mwenyewe afanye. Nimemaliza, imepita kama siku mbili akanitafuta. Mapasta, nikamwambia ndio. Akaniambia nataka nikupe sadaka. Kaambia sadaka ndio, na kutumia sadaka yangu ili nimeamua nisipeke sehemu yoyote ije kwako kwa sababu wewe ndio uliniombea. Basi nikamwambia sawa. Alivyotuma ile sadaka ilikuwa ni 207,000 kwenye simu yangu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, nilikuwa na shida na 485,000, umenipa 200,000, utukufu ni wako. Sikuweza kushuhudia kwa sababu mimi wanafanya kile kitu ambacho moyo ukinisukuma. Nikawa nimenyamaza. Juzi hapa amenitafuta tena, akaniambia, kanipigia simu akaniambia naomba uniimbie. Wewe si ni mwimbaji? Nikamwambia yes. Akaniambia basi naomba uniimbie, nasikia rohoni yani kusifu na kuabudu. Kamwambia sawa. Tukaimba, nikaimba, yeye ananisikiliza, nikamaliza, nikaimba kusifu na kuabudu. Nilipomaliza akaniambia mimi naelekea kwenye interview. Nikamwambia sawa, Mungu akutangulie. Kwa hiyo imepita kama masaa mawili akanitumia message, hakika Mungu ananipenda. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia nimepita kwenye interview na nimepata kazi tena. Kwa hiyo nikamwambia utukufu ni kwa Mungu. Kwa hiyo ni ushuhuda wangu ambao nimeweza kuuleta kwenu ili kuweza kumshuhudia Mungu kwa kile anachokifanya kwenye maisha yangu.
Mpigie Yesu makofi.